Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ndo story ya mjini kwa hivi sasa. Tunajua watu hawa wapo katika nchi ya Ufaransa, kule ambapo Diamond Platnumz ameenda kufanya show yake kubwa sana, kule ambapo ameenda kutangaza mziki wa Bongo Flava, kule ambapo ameenda kutangaza EP yake ya 4. Kiukweli Diamond Platnumz anaendelea kuwakilisha Tanzania kwenye mipaka ya nje ya nchi ya Tanzania. Kiukweli Diamond Platnumz kwa hivi sasa tunaweza tukasema ni mtu pekee ambaye anaiwakilisha gemu ya Bongo Flava katika nje ya nchi ya Tanzania. Kiukweli anafanya vizuri sana na EP yake ya 4. Kiukweli Diamond Platnumz tunaendelea kumpongeza. Tumeona siku za nyuma alikuwa katika nchi ya Ureno, katika nchi ya Serbia. Kiukweli Diamond Platnumz anastahili pongezi kubwa sana kwa kile ambacho anakifanya. Kiukweli anaendelea kulipigania taifa la Tanzania katika nyanja ya mziki. Kiukweli ameendelea kufanya vizuri sana. Stori kubwa ni stori ya Diamond Platnumz kuonekana na Zuchu katika nchi ya Ufaransa, Kiukweli ni story ambayo watu wengi sana walikuwa wanataka kujua kile ambacho Zuchu amekifuata katika nchi ya Ufaransa. Ni nini ambacho amekifuata? Kama unakumbuka, kuna siku moja kuna picha ambayo Diamond Platnumz aliposti katika ukurasa wake wa Instagram na kusema anajivunia kuwa Mtanzania na kuwakilisha gemu ya Bongo Flava katika nje ya nchi. Kiukweli tunaona bibie Zuhura Zuchu aliamua kucomment na kusema kwamba anampongeza sana Diamond Platnumz na kidogo kutia mbwembwe na kusema kwamba katika hizi picha ambazo napiga na wanawake huko katika nchi mbalimbali huko katika nchi ya Ufaransa, kiukweli yeye mwenyewe hapendezwi nazo, na kusema kwamba na kutia mbwembwe na kusema kwamba hivi watu kama hao wanavyokurukia hivyo wakikuvunja mguu inakuwaje? Basi Zuhura Zuchu tumeona kwa hivi sasa yupo katika nchi ya Ufaransa kule ambapo Diamond Platnumz anaendelea kutangaza EP yake ya 4. Tumeona picha nyingi sana, tumeona video nyingi sana ambazo zikiwaonyesha watu hawa wakiwa pamoja. Kikubwa zaidi ni kwamba Diamond Platnumz kupitia Instagram yake, kupitia Insta story ameandika maneno mazuri sana ya kumsii Zuchu, maneno mazuri sana ya mpenzi wake, yani hapa nikimaanisha Zuchu. Na tumeona jana Diamond Platnumz ilikuwa ni tamati ya kutamatisha ziara yake katika nchi ya Ufaransa na kusema yupo tayari kurudi Bongo. Tumeona jana katika video yake aliyoposti ama katika picha yake moja ambayo ameposti ameonekana akiwa na Zuchu pamoja na meneja wake Sadam SK. Kiukweli ni kitu kikubwa sana, watu wengi sana wamefurahishwa Zuchu kuonekana na Diamond Platnumz. Kuna chochote ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu? Tu basi tusubiri kuona, tusubiri Diamond Platnumz kufunguka na kusema yote ambayo anaonekana kila siku akiwa na Zuchu. Kiukweli ni kitu ambacho watu wengi sana wanatamani kujua what is happening, nini kinaendelea, hawa watu ni wapenzi. Lakini tumeona mara nyingi sana Diamond Platnumz akiulizwa hili swali huwa anakataa pakubwa sana na kudai kwamba Zuchu ni mfanyakazi wake, lakini kiukweli kwa zile picha na video ambazo zinaonekana katika nchi ya Ufaransa, kiukweli ili ni dhahiri shairi kuna penzi ama kuna chochote ambacho kinaendelea hapa. Kupitia Africa TV bwana, hakikisha unabonyeza maneno mekundu na ndiko subscribe ili uendelee basi kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kutoka hapa Africa TV.